Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama kutokea katika uwanja wa Majaliwa uliopo mkoani Lindi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa sare ya bao 2-2, ambapo sare hii imeweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuambulia alama moja, ambapo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba tunaona zile mbio za kutaka kulitwaa kombe la ligi kuu ya NBC zinaelekea kufifia, bila kusahau kwa upande mwingine kwa sasa klabu hii inapambania kupata nafasi ya pili ili kuweza kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa, kwa sababu ukiangalia Azam Football Club na Simba kwa sasa wanashabiana pointi. Ukiangalia kwa upande mwingine ni kitu ambacho kwa upande mwingine wana Simba wengi hawakukitarajia kukiona msimu. Sasa fahamu katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo, kwa upande mwingine tunashuhudia katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 33 kupitia kwa Willy Essomba Onana, ambapo Onana alifunga moja ya mabao safi sana kutokana na kazi nzuri ambayo aliweza kuifanya yeye mwenyewe. Juhudi binafsi ndizo ambazo zilimfanya mchezaji huyu kuitanguliza klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, kupitia kwa Kelvin Sabato Kongwe, mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine aliweza kuisawazishia klabu ya soka ya Namungo katika dakika ya 39. Lakini tunashuhudia kwa upande mwingine katika kipindi cha pili Simba waliweza kutengeneza mashambulizi, lakini mpaka dakika ya 70 klabu ya soka ya Simba walipata faulo, na faulo hiyo ikaweza kupigwa na mchezaji Edwin Balua, na Edwin Balua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na ni bao lake la kwanza katika klabu ya soka ya Simba tokea ajiunge katika dirisha dogo la usajili. Na mnyama Simba tunaona kwa upande mwingine akaendelea kulisakama lango la Namungo, lakini ndio hivyo, kabla ya mpira kumalizika dakika ya 89, kutokana na shambulizi kali ambalo lilifanywa na Namungo likampelekea mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Kennedy Juma kujifunga yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaona mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba ameweza kutoa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Namungo. Fahamu kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi katika vile vilabu vitatu, basi anayeongoza msimamo ni Young Africans ambaye amecheza mechi 24 akiwa na alama 62. Anayekamata nafasi ya pili ni Azam Football Club ambaye amecheza michezo 24 akiwa na alama 54. Simba yupo katika nafasi ya tatu, yeye amecheza idadi ya michezo michache akicheza michezo 22 akiwa na alama 47. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba kwa upande mwingine kwa sasa anaitafuta zaidi nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza na nafasi ya pili ndizo timu ambazo zitakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, huku nafasi ya tatu na nne wakienda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, mnyama Simba kwa sasa tunaona kwa upande mwingine bado anatafuta nafasi ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba na kikosi cha timu ya soka ya Namungo kumalizika, basi kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga ameweza kutoa neno hapa, tukienda kumwongelea ndugu Ali Kamwe. Kwa upande wake Ali Kamwe amemposti Benchika kisha akaandika hivi: huyu baba ameenda kuuguza mgonjwa au amekimbia wagonjwa? Huyo ni Ali Kamwe mtazamo wake. Lakini kupitia kwa Arafat Haji, ni makamu wa rais wa klabu ya soka Yanga, yeye ameweza kujiposti picha akiwa na rais wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Engineer Hersi Said, kisha akaandika hivi: Vice, hivi unaelewa msimamo? Yani kwamba hapa Engineer Hersi Said president alikuwa akimuuliza huyu Arafat Haji, lakini Vice yani makamu wa rais huyu Arafat Haji akamjibu hivi: President, mie sijasoma engineering, hebu nieleweshe hiyo y toa x sawa sawa na 3. Haikuishia hapo. President akamjibu hivi, hebu ngojea tuwaulize wananchi kama wataelewa kwa nini y toa x ni sawa sawa na 3. Wananchi, kuna alielewa hesabu ya rais Engineer Hersi Said? Huyo ni Arafat Haji mtazamo wake. Lakini kupitia kwa Haji Sunday Manara, yeye kwa upande wake ameweza kusema hivi: I say, kumbe vita ya kugombea nafasi ya pili bado mbichi hivi, sasa itakuwaje? Azam Football Club atachukua yeye au Makolo ambao Wana uzoefu na hiyo nafasi ya namba B. Huyo ni Haji Sunday Manara akijaribu kuzungumzia kwamba kwa sasa nafasi ya pili ni vita kali kati ya Simba na Azam Football Club. Bwana, kama ni mdau wa Simba unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, kutokana na kile ambacho kimezungumzwa na Haji Sunday Manara, ni klabu gani unaiona itakwenda kumaliza nafasi ya pili msimu huu ili kuweza kukata tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.